Na mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana, ni wakati bora kabisa kwako wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia na kutupa time yako kwa nasi sako kwa bako. Nimetembelea ofisi za 93.7 EFM pamoja na TVE na nikwambie tu kwamba leo niko na mchambuzi Lilian na kwenda kuzungumza naye mingi. Mwaka 2023 ni mwaka ambao Simba na Yanga wamekutana mara mbili, mchezo wa ligi ambao Simba ameshinda goli 2-0, lakini wamekutana katika ngao ya jamii pale Mkwakwani mkoani Tanga, na Simba akachukua ile ngao kwa mikwaju ya penalty. Wanakwenda kukutana Novemba 5, 2023. Countdown ni kitu gani unataka kukifahamu kutoka kwa Simba na Yanga kuelekea dabi hii? Simba tayari wanaanza kujiengua katika dabi hii ya Kariakoo, wanasema ni mchezo wa kawaida. Lilian, mambo vipi?
Kwa mzima.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maisha yanaendaje?
Yanaenda nzuri mdogo wangu.
Za siku mbili tatu. Bana, kwanza nikupongeze, mazingira mazuri huku Mbezi. Hivi ukija huku Mbezi akili inakuwa inasoma kwa namna gani?
Kwanza una relax. Unajua kufanya kazi katika eneo zuri na eneo ambalo lina hali ya hewa nzuri, eneo ambalo halina stress, eneo ambalo unaenjoy maisha. Kwa nini usienjoy? Hadi kazi yako wenyewe unaipenda.
Au sio?
Eh,
Kwa madini mara nyingi sana anachangishwa yanapigwa kule juu.
ukikaa ukitulia ukiona ila ni muda wa kupumzika, kuna eneo zuri kabisa unakaa unapunga upepo, unatazama jinsi dunia jinsi ilivyo.
Ndio. Lili, nataka tuanze kwanza ni ku challenge kidogo. Toka umeanza kufuatilia mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania, umeshuhudia dabi ngapi za Kariakoo? Au tuambie mwaka gani ndio mechi yako ya kwanza ya dabi ya Kariakoo kuifuatilia?
Nimeshuhudia dabi nyingi sana. Yaani dabi nyingi sana. Nakumbuka mchezo wangu wa kwanza na kushuhudia dabi ya Kariakoo kama kumbukumbu yangu ni njema nahisi ni 2009.
2009.
Tisa, wakati niko class 7 kama sio form 1, ndio game yangu ya kwanza. Though ni game ambayo unajua unaifuatilia kwa sababu nyumbani baba ni Yanga, baba anatamani kuangalia mpira, kaka ni Simba, wanabishana ko lazima utatazama tu na kuangalia jinsi ukubwa wa dabi jinsi ulivyo.
Ndio. Sawa, nataka uniambie tofauti ya dabi nyingine zote ambazo umezishuhudia na tofauti ya dabi ya Kariakoo ni ipi hasa?
Kwangu mimi dabi ni mchezo tu kama mchezo mwingine. Unapewa jina kubwa kwa sababu unakutania watu ambao ni watani au wahasami wa jadi. Kwa hiyo kwangu ukisema ni tofauti gani, inawezekana ni quality na ubora wa wachezaji. Kwa mfano, juzi tumeshuhudia El Clasico derby, Barcelona dhidi ya Real Madrid.
Barcelona dhidi ya Real Madrid.
Unaona kabisa quality ya Jude Bellingham ndio kitu ambacho kinaenda kuwapa ushindi Real Madrid kwa magoli 2-1. Kwa kwangu dabi kinachotofautiana inawezekana ni maeneo dabi inachezeka, mashabiki ya dabi inavyochezeka na ukubwa pia wa dabi, ila it's just a normal match ambayo inakusanyisha timu mbili ambazo zote zinasaka alama tatu.
Katika hapo timu mbili tumetoka kumsikia semaji la CAF Ahmed Ally akizungumza baada ya kutua Dar es Salaam akitokea Cairo ya kuwa kwamba tayari Simba wanahitaji kuweka dabi yao dhidi ya National Ahly. Simba na Yanga iwe mechi tu ya kawaida. Ili kimpira ama kimaendeleo ya soka imekaaje hasa kauli hii?
Mi nahisi kama wanafanya masihara. Unajua Simba na Yanga hawa ni wafalme wa soka wa Tanzania kwa sababu ukitazama tangu mwaka 2013, 2014, yani msimu huo 2013 to 2014 hajawahi kutokea bingwa wote kutoka timu nyingine tofauti na Simba na Yanga tangu achukue Azam FC.
Toka achukue Azam.
Kwa kwangu inawezekana ni jokes aside, ni masihara na matani kwa sababu nimeanza mwanzo kwamba hawa ni watani wa jadi. Hii mechi itaendelea kuwa na ukubwa wake. Hadi hivi sasa bado Young Africans anashika kilele cha kuifunga Simba mara nyingi zaidi. Kwa hiyo still bado ni dabi, bado ni ukubwa wa dabi.
Ndio.
Ingekuwa inaanza kupoteza mvuto kama dabi ya Liverpool na Everton ningesema sawa, kwa sababu kwa miaka takriban michezo 27 mfululizo unaona Liverpool anapata ushindi.
Liverpool.
Kwa hiyo bado dabi hii ni ngumu, dabi hii ni nzito, kwa sababu hata ukitazama matokeo makubwa ambayo yamepatikana kwenye dabi kwa miaka hivi karibuni ni msimu 2019 ambapo yalipatikana magoli 4 katika mchezo wa Azam Sports.
Katika mchezo wa Azam Sports.
Kwa bado I believe bado ina weight ya kuitwa dabi na bado I believe ina ile ugumu wa kuitwa dabi. Kwa kwangu si mechi nyepesi, si mechi ambayo ya kuichukulia kawaida.
Katika neno lako, mechi si nyepesi na si mechi ya kuchukulia kawaida. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na kikosi cha Simba. Simba inapitia changamoto ya kuruhusu magoli. Pa mechi ambao wanacheza wanaruhusu magoli. Kiupande wako hili unalizungumziaje? Kitu gani kinapaswa kurekebishwa kabla ya kuelekea katika mchezo mgumu ambao ukiruhusu goli Kutatua ama kurudisha ile goli inakuwa ni changamoto.
Aliwahi kusema Pep Guardiola kuna siku akiwa na waandishi wa habari alimwambia timu yako inaruhusu goli, akasema kikubwa wao wananifunga mbili, mimi nawafunga tatu. Kwa what I want ni alama tatu. Yes. Simba amekuwa na shida, anaweza akasema ni tatizo kwamba wamekuwa wakiruhusu goli mechi nyingi sana. Ila tukumbuke kwamba hawachezi na wanyama, wanacheza na wachezaji ambao nao pia wako kiwanjani kulitafuta hilo goli. Kwa hiyo swala la kupata goli inaonyesha kwamba mbinu, tactics ya timu pinzani imeweza kulipa, sio kwamba eti ni ubovu wa Simba.
Ndio.
Last season Manchester City katika mechi sita za kwanza za ligi kuu soka ya EPL walifungwa goli sita.
Ndio.
Unaona kabisa kwa kila average ya goli moja per game ni kitu ambacho ni kigumu, ila mwishoni Manchester City wakawa mabingwa wa EPL. Last season goalkeeper wa Manchester City hakuwa top 3 ya magolikipa bora wa EPL, ila kilichotokea mwisho wa msimu Manchester City anaondoka na treble. Kwa hiyo mimi kwangu swala la kuruhusu goli, yes, inawezekana ikawa challenge, ila tuwapongeze kwamba wanaruhusu goli ila wanaweza kushinda. Kwa maana yake wanaweza kutafuta matokeo, hiyo ni jambo la msingi sana. Kikubwa ni mistakes ambazo zipo na zinatakiwa zifanyiwe kazi. Kwa mfano katika mechi takriban tatu nimeona aina magoli ambayo Simba wanaruhusu ni magoli ambayo yanatokana na rebounds, yani mipira ambayo either goalkeeper ameshindwa kucheza au umemzidi kiwango goalkeeper au umeweza kaucheza na unatakiwa kufanya clearance, na imekuwa yani second balls na imekuwa sehemu ambayo wanaadhibiwa sana.
Second striker anakuja.
Kwa hiyo lazima ifanyie kazi hicho kitu, either wajue mapungufu, wajue strength ya goalkeeper wao iko wapi, ili waendelee kumlinda kwa ajili ya kuepusha dhahma ambayo inatokea golini kwao.
Tukitazama Simba Sports Club imecheza dhidi ya Al Ahly michezo miwili, michezo ambayo ilihusisha michuano ya African Football League. Baada ya pale imekuja kucheza dhidi ya Ihefu. Michezo yote hiyo hawajapoteza. Wanakwenda kucheza tarehe 5 dhidi ya Yanga ambayo imepoteza mchezo mmoja mkononi. Tension ya wachezaji wa Simba tunaitazama ikiwaje?
Ndio maana nimesema mwanzoni sio mechi rahisi. Kwa nini? Unaikuta Simba ambayo inahitaji kuendelea kujiweka sehemu salama katika kupambania taji la ligi kuu soka Tanzania bara ambayo hadi hivi sasa linashikiliwa na mtani wake. Yes, Simba amekuwa na matokeo mazuri, wameweza kushinda mechi sita katika mechi sita ambazo wamecheza za ligi kuu soka Tanzania bara. Wametoka kucheza mechi nzuri sana dhidi ya Al Ahly. Kulikuwa na maneno mengi, ila mimi naamini Al Ahly sio timu ndogo. Jana tumeshuhudia mchezo wao dhidi ya Mamelodi. It was a tough game, game ambayo licha ya kupoteza unaona kabisa kwamba kwa aina ya uchezaji ambao walikuwa wanacheza Mamelodi, kwa timu zetu za ndani shehe, kama goli nne zisingekosekana, ila Mamelodi walikuwa na nidhamu bora sana ya ulinzi, walikuwa na ubora mkubwa sana Al Ahly.
Wamepoteza pia.
Kwa kwangu kuelekea katika mechi hii, naamini cha kwanza ambacho Simba wanatakiwa kukifanya ni kuwaheshimu wapinzani wao Young Africans. Wajue kabisa kwamba Young Africans ni timu ambayo ina kikosi kizuri, ndio maana hadi hivi sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans ni timu ambayo imefunga magoli mengi kwa na timu nyingine yote. Inawezekana ni kweli walipoteza mchezo, ila tukumbuke kwamba hadi hivi sasa Young Africans ni timu ambayo katika michezo takriban 20 consecutive wanapata faida ya kupata goli. Kwa hiyo lazima waangalie namna gani wanavyoweza kuzuia dhahma ambayo inaweza kafika katika lango lao. Tukumbuke kwamba Simba katika michezo hivi karibuni amekuwa anaruhusu na goli. Kwa hiyo lazima wakubali umakini mkubwa sana katika eneo lao la ulinzi, waweze kupunguza makosa mengi sana ambayo Young Africans wanaweza kuwatumia kuadhibu. Unajua safu ya ushambuliaji ya Young Africans inawezekana hawana typical striker, ila ina wachezaji takriban wanne ambao wanaweza kufunga, wachezaji takriban wanne ambao wana uwezo mkubwa ku create chances. Ndio maana hadi hivi sasa upande wa kinara wafungaji wamefungana mchezaji wa Young Africans na wa Simba.
Ndio.
Upande wa assist tunamwona Yao Yao yuko pale juu. Kwa hiyo there are some mistakes ambazo zinatokea katika safu yao walinzi, and this time around they have to be very careful, na I believe tutashuhudia mechi kama waliocheza dhidi ya Al Ahly.
Kwa mara nyingine tena vita ya Brazil na Argentina zinakwenda kukutana. Pira samba loketo na pira burudani. Hii tunaitafsiri vipi? Viwango vya makocha hawa wawili wanaleta burudani gani hasa katika mchezo wa dabi ya Kariakoo? Tumeshuhudia makocha wengi wakipita katika timu hizi mbili, Simba na Yanga.
Robertinho anaenda kama mbabe. Kwani nasema anaenda kama mbabe? Tangu atue katika ligi kuu soka Tanzania bara hajapoteza mchezo wote wa ligi. Tangu atue Tanzania amecheza na Young Africans michezo mitatu ya ligi ambayo nasema dabi, ameshinda michezo miwili, ametoka sare mchezo mmoja, kama kumbukumbu yangu ni njema.
Ndio. Ndio.
Robertinho hadi hivi sasa ni kocha ambaye katika ligi hii msimu huu ndo kocha pekee ambaye hajadondosha points, kwa maana yake bado ni mbabe wa ligi. Kwa hiyo kwangu Gamondi ana kazi kubwa sana ya kufanya kwa sababu Katika mchezo wa kwanza wanakutana, Gamondi aliweza kutawala mchezo kwa kiasi kikubwa sana dhidi ya Simba, ila mikwaju ya penalty ndio iliweza kuwapa ushindi Simba ubingwa.
Ndio.
Alichokuwa nacho Robertinho ambacho mi naona kama silaha yake kubwa ni kocha ambaye anajua namna gani ya kutafuta matokeo. Ya kuna wakati mechi inakuwa kama vile imempalia, ila he knows what to do and mara nyingi kinakuwa kinampa matokeo. Faida ambayo uko nayo Gamondi ni quality katika benchi lake la ufundi.
Ndio.
Inawezekana namba moja tu ambaye ana mashaka nayo, ambapo akikosekana Khalid Aucho ndo unafikiria, ila maeneo mengi ya timu ya Young Africans ni kama vile kumetawaliwa na talent za kutosha. Kwa hiyo hii ni vita ya talent ambazo zipo, ni vita ya kimbinu ambayo zipo, na ukitazama mechi ya pili kutoka mwisho ambayo Gamondi amecheza dhidi ya Azam FC, you can see namna gani ambavyo alikuwa ni mbora katika kusoma mchezo.
Azam Football.
Alifanya read game mara nyingi sana, ukiwa unaona Azam walikuwa wakitaka ku attack mabeki wao wakati wa pembeni walikuwa wanaingia katikati na kuwa viungo, huku wale mawinga wanaenda pembeni, kwa wanakuwa wanatengeneza few spaces kwa Young Africans kuweza kutengeneza mashambulizi yao. Baada ya kuona kile kinachotokea, unaona Gamondi aliamua kumuingiza Jesus Moloko, mmoja wa winga ambaye anatamani mtu ambaye anatembea pembeni, na you can see inawezekana ilimlipa kwa kiasi chake. Kwa kwangu swala la tactics it depends na namna gani ambavyo makocha wote wawili wanaweza kuzionyesha kiwanjani. Kwa mfano mechi ya Al Ahly na Simba walikuwa bora kimbinu, unaona kabisa namna gani ambavyo waliweza kufanikiwa kupata goli katika uwanja wa away, eneo ambalo Simba amestruggle muda mrefu kupata hata goli katika misimu mitatu mfululizo ambao wanakutana na Al Ahly katika uwanja wake, walikuwa hawawezi kupata goli, ila chini ya Robertinho amepata goli.
Ndio.
Kwa kwangu swala tactics kuna mbivu na mbichi kujua ni nani ambaye atakuwa bora katika kusoma mchezo, ni nani ambaye atakuwa bora katika kupata alama tatu.
Bana, cha kumalizia hapo leo ndio leo Blue Monday. Blue Monday hii leo ina contain wanaume wawili, Haaland, Lionel Messi. Kwa kweli Ballon d'Or inaenda kwa nani?
She bwana, mimi shabiki wa Lionel Messi. Mimi nasema Messi ndo mpira, mpira ni Messi. What is football? Football is Messi.
Ulisikia kauli ya Guardiola jana?
Alisemaje?
Aliulizwa vipi kuhusu Ballon d'Or, Messi ama Haaland?
Mimi akasema
Akasema hii itakuwa ni vizuri akapewa Haaland. Ila akasema hii ni ya Messi.
kuna wakati mwingine lazima tukubali. Unajua ukiuliza what is football, jibu ni Messi.
Kwa nini?
Ni mchezaji ambaye anafunga, ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi, ni mchezaji ambaye yani ni burudani kiwanjani. Unajua kuna watu ambao wanasema mpira wa miguu tulipata baraka, basi ni uwepo wa Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo.
Nikushukuru sana Lilian.
Asante.
Bana mtazamaji, huyu alikuwa ni Lilian, mchambuzi kutoka hapa EFM Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Nimeteta naye mengi sana kuhusiana na countdown kuelekea mchezo wa Novemba 5, 2023, dabi ya Kariakoo. Jirani bado hujasema ni mitaa ya Twiga na Jangwani na mitaa ya Msimbazi itarindima pale Jumapili. Kikubwa ni kuendelea kusalia nasi na kupata updates mbalimbali kutoka Simba Fans TV. Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Salome Shayo nyuma ya kamera, tukutane muda na wakati mwingine. Masalam.